Sema na Mahakama ya Tanzania. Karibu sana katika Sema na Mahakama Tanzania hapa ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Mimi ni Abdullah Kurwa nikikualika hapa na kwambia pia kukusisitiza tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, na matangazo haya tu nikwambia yanaruka mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Sema na Mahakama Tanzania tunakuletea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako hapo nyumbani, na unapata nafasi ya kuuliza maswali, kutoa hoja, na kama kuna kitu ambacho unakuwa ukielewi vile vile, basi ndio unapata nafasi hapa kupiga simu mubashara hapa na waheshimiwa ambao huwa tunawaalika na kujibu vizuri kabisa. Katika siku hii ya leo ni siku nyingine ambayo tunakuwa na jambo la tofauti katika kujadili katika mazingira haya haya ya katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania. Leo tutajadili kuhusiana na swala zima la taratibu za usuluhishi Mahakama Kuu ya Division ya Biashara. Taratibu za usuluhishi Mahakama Kuu Division ya Biashara. Hilo ndio ambalo tunajadili hapa. Mahakama Kuu Division ya Biashara ni kitu gani? Namna ambavyo inaendesha kazi zake huko ni katika mtindo gani? Ni za biashara peke yake? Ni kwa namna gani basi unaweza kwenda kusajili madai yako kule? Yote tutaliangalia, tutaangazia hapa, na ni kwa namna gani hata ule usuluhishi unafanyika, basi utafahamu hapa. Inawezekana una shauri lako ambalo unalo labda masuala haya ya kibiashara, na pengine ulikuwa ufahamu kwamba kuna hii Mahakama Kuu Division ya Biashara, basi hapa tutakufahamisha na utaona ni kwa namna gani basi na wewe pia unahusika upeleke shauri lako pale katika Mahakama Kuu ya Division ya Biashara. Tuko hapa na Mheshimiwa Joyce Minde. Mheshimiwa Joyce Minde yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara. Mheshimiwa Joyce Minde, naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara, tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ambaye atatupitisha kuhusiana na ufanyaji kazi wa hii Mahakama Kuu ya Division ya Biashara. Mheshimiwa Joyce, karibu sana.
Asante.
Mambo yanakwendaje?
Tunashukuru, tunakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri eh? Labda kwa mtazamaji wetu ambaye anatazama sasa hivi kupitia ITV Super Brand angependa kufahamu kuhusiana na namna ambavyo Mahakama Kuu Division ya Biashara inavyofanya kazi. Inafanya kazi katika maeneo yapi? Majukumu yake ni yapi hasa? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara ni divisheni ya Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo imepewa jukumu kwa mamlaka ya kisheria kusikiliza migogoro ile ya kibiashara.
Ndio.
Mwanzo wake ulikuwa nini? Ni miaka ya 1980 baada ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, ukuaji wa viwanda, biashara kuongezeka.
Ndio ilianzishwa.
Yes, ikaonekana kwamba mahakama zetu za kawaida kuwa na migogoro hii ya kibiashara kule mashauri ni mengi. Kwa hiyo ikaonekana kuna umuhimu wa kutafuta chombo kingine ndani ya mahakama kwa ajili ya kusikiliza hiyo migogoro ya kibiashara. Ndio hapo ikaanzishwa hii Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara baada ya kufanyiwa mabadiliko zile kanuni za masjala za Mahakama Kuu mwaka 99, ambapo ikaongeza hii division ya biashara kwa Mahakama Kuu. Jukumu lake ni kusikiliza migogoro yote ya kibiashara yenye mlengo wa kibiashara, kwa maana ya mikataba inayohusiana watu kwa watu, kwa watu, makampuni na watu binafsi, makampuni kwa makampuni, lakini thamani inaanzia kwenye milioni 70 kwa ile migogoro ambayo inahusiana na mali ambazo zinahamishika, kwa maana mikataba ile ya kawaida ya mtu na mtu, labda wamefanya biashara fulani halafu ikatokea mgogoro, tunasajili hayo mashauri. Lakini kwa mashauri ambayo yanahusisha mali zisizohamishika, kwa maana ya nyumba na vitu vinginevyo, lazima yaanzie thamani ya shilingi milioni 100 na kwenda juu. Kwa sasa hivi Dar es Salaam tuna divisheni yetu hapa ambayo iko barabara ya Kivukoni, lakini pia tuna divisheni hii katika kanda za Mwanza za Mahakama Kuu pamoja na kanda ya Arusha.
Ndio.
Ya, lakini ukiangalia ni mikoa ambayo kibiashara imekuwa. Kuna watu wengi na mambo ya kibiashara kila siku yanakuwa kwa kasi, mabenki ni mengi. Pia kunaangalia uwezekano kwa ajili ya kuanzisha kwenye sehemu zingine au mikoa zingine au kanda zingine za Mahakama Kuu ambazo inakuwa kwa kasi kwa sasa hivi, ikiwemo Dodoma na sehemu zingine kama Mbeya.
Sawa sawa. Tuangalie katika aina ya mashauri ambayo yanaweza kuletwa pale katika Mahakama Kuu Division ya Biashara. Umesema ni kuanzia milioni 100.
Ndio.
Na ulitaja pia milioni 70.
Ndio.
Milioni 70 ni vipi? Milioni 100 ni vipi? Hapo sijaelewa vizuri.
Milioni 70 ni kwenye yale madai ambayo hayahusishi mali isiyohamishika. Na maana ni madai ya kawaida tu, labda ni mkataba walikubaliana hivi na hivi, lakini gharama yake ni milioni 70.
Ndio.
Mmoja wapo akavunja labda ule mkataba au hakutimiza ilivyopaswa, analeta pale. Lakini kwa zile mali ambazo hazihamishiki, kuna mikataba mingine au biashara nyingine unakuta watu wameingia makubaliano labda dhamana ya kitu fulani, labda ni nyumba iliyoko mahali fulani, haswa mikopo ya mabenki na vitu kama hivyo, lazima iwe thamani yake imeanzia milioni 100.
Ni lazima katika hii biashara kuwe kuna mkataba ndani yake.
Kama ni watu tu wamepeana, mtu naomba nikopeshe milioni 100 bana, akampa, haiwezi kuja kufunguliwa kama shauri katika mahakama hii?
Kwa kawaida mahusiano ya kibiashara lazima yanaanzia kwenye mkataba, iwe wa maandishi iwe wa oro, kwa maana ya kukubaliana mimi na wewe. Kwa hiyo ule tayari ni mkataba ambao, lakini pale sana sana tunasikiza ile mikataba ambayo ni ya kimaandishi ndio imetokea pale tunasajili.
Sawa sawa. Tutufahamu kuhusiana na maana ya usuluhishi ya migogoro. Maana yake ni nini hasa?
Usuluhishi wa migogoro, ukichukulia neno lenyewe usuluhishi, maana yake ni kutafuta kitu ambacho kitarudisha hali ambayo imetokea ya sijui nitumie neno gani, lakini ya tuseme labda ya kutokuelewana baina ya pande mbili. Ndio maana tunasema usuluhishi wa migogoro, kwa maana kuna mgogoro ambao umejitokeza baina ya pande mbili au watu wawili. Sasa usuluhishi maana yake nini? Namna bora ambayo inaangaliwa ili kutafuta jawabu la huo mgogoro au muafaka wa huo mgogoro kwa njia ambayo ni tunaweza kusema ni ya amani au ni ya furaha au ambayo haitakuwa na maumivu kwa upande wowote ule.
Ndio.
Ndio maana ya usuluhishi, tunajaribu kuweka yale mahusiano kuendelea kuwepo.
Sasa kuna juma lililopita tulijadili hapa kuhusiana na masuala ya kituo cha usuluhishi na tukaona kwamba ili shauri liende kule katika kituo cha usuluhishi inabidi lianzie katika mahakama kule na baadaye lipelekwe kule kwa mujibu wa taratibu pia za kimahakama.
Ndio.
Hivi katika Mahakama Kuu Division ya Biashara, mtu anaweza kuja kufungua shauri moja kwa moja katika hii mahakama ama anabidi aanzie katika mahakama za kawaida?
Hapana, kwa Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara utaratibu wa kusajili mashauri ni kama wa mahakama zingine zozote. Kwa hiyo mtu anafungua shauri lake kupitia mtandao, mfumo ambao upo, sisi tunalipokea kupitia mfumo huo huo. Baadaye zile taratibu za awali zikikamilika, kanuni sasa zinaelekeza. Taratibu za awali zikikamilika, maana yake lile shauri sasa ndo linaenda kwa msuluhishi, kwa maana ya kwamba jaji muhusika mwenye lile shauri ambalo limepangiwa kwake kuanzia awali, majibishano yale ya awali yakishaisha, atampangia msuluhishi. Anaweza kuwa jaji mwenzake au naibu msajili kwa lengo la kusuluhisha ule mgogoro.
Ndio.
Kwa hiyo sisi mashauri yanaanzia pale pale, sio katika mahakama zingine, na yanapokelewa kama mashauri yote mengine.
Oh.
Lakini zile taratibu za awali za majibishano, kwa maana ya mdai kuleta madai yake na yamepokelewa, mdaiwa kujulishwa madai na kujibu, na kama kuna mambo mengine ya kisheria ambayo hayana ufafanuzi, kwa mfano mapingamizi ya kisheria, yakishakuwa yamekamilika sasa pale ndo jaji anampangia msuluhishi kwa ajili ya kusuluhisha lile shauri.
Sawa sawa. Usajili wa mashauri haya, maana umesema mpo katika kikanda, kwa maana Arusha, Mwanza na hapa Dar es Salaam Kigamboni kule, bila shaka.
Hapana, sio Kigamboni, ni Kivukoni, barabara ya Kivukoni.
So, Kivukoni. Ah, sawa sawa. Hali ipoje ya watu kufungua haya mashauri? Watu wanafungua, wanaifahamu Mahakama Kuu Division ya Biashara, wanakuja kusajili pale, ama hali kwa sasa hivi inakwenda vipi?
Kwa kweli niseme tu kwa sasa hivi mwamko ni mkubwa, mashauri yanafunguliwa sana, haswa kwa kanda ya Dar es Salaam. Tunapokea mashauri mengi. Mwaka jana tuliingia tukiwa na mashauri 600 kama na 41, tukafungua mashauri kama 700 na zaidi, tukamaliza mashauri 950. Kwa hiyo kuna mwamko huo, kazi ya kufungua mashauri ipo, lakini hata kwa Mwanza na Arusha, kwa sababu vituo vyetu vya Mwanza na Arusha havina majaji wa kazi kule. Ni majaji wa hapa wanatoka wanaenda kule kwa vipindi maalum. Ndani ya kila miezi mitatu lazima jaji awe kwenye kituo cha Arusha na Mwanza. Lakini pia kasi yao ya ufunguaji wa mashauri sio mbaya, inaridhisha.
Na ni mashauri ya namna gani sana kuwepo? Watu wanakopa sana benki ama inakuwaje yale ambayo mnayapokea?
Kwa mashauri mengi ni ya kati ya mabenki na makampuni makubwa yanayofanya biashara ya mitandao, kwa maana yale mashauri makubwa ambayo yanahusu mikataba mikubwa kabisa. Hata makampuni na serikali pia wanasajili mashauri yao pale.
Sawa sawa. Makampuni na serikali inakuwaje hiyo?
Ndio. Kwa maana ya kwamba anaweza kutokea mdaiwa ni taasisi ya kiserikali, kwa mfano labda TRA au kitu gani.
Ndio.
Kama mtu ana mgogoro na wale watu, anasajili pale, mtu binafsi au kampuni au Anasajili, tunasikiliza.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ITV. Leo tukijadili kuhusiana na swala zima la taratibu za usuluhishi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Biashara. Taratibu za usuluhishi Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Biashara ndio tunajadili hapa. Kumbuka pia katika wakati huu, wakati kipindi kinaendelea, inawezekana una jambo lako, inawezekana kuna dukuduku, maana kila mtu ana jambo lake, unajua ambalo linamsumbua, ajui ni wapi aende akalipatia suluhisho. Nikwambie tu kuna namba ile ambayo unaweza kupiga muda huu moja kwa moja katika call center ya mahakama pale. Nambari ni 0752 500 400, 0752 500 400, kwa maana 0752 500 400. Hiyo namba ukipiga muda huu ambapo tunazungumza, basi lile changamoto yako ambayo unayo ya kimahakama, kuna namna ambavyo unaona shauri lako linapelekwa labda hauelewi, basi piga simu hapo, elezea dukuduku lako. Hata kama pia una changamoto ya kupata labda msaada wa kisheria, hapo ukipiga katika hiyo namba utapatiwa ufumbuzi vizuri kabisa na utaelekezwa. Kwa hiyo wakati kipindi hiki kinaendelea, pia jipatie mambo mengine ili yaende vizuri kabisa na wewe. Kumbuka pia unaweza kutufuatilia kupitia Facebook account kwa jina la ITV Tanzania, na matangazo haya pia vile vile yanaruka mubashara kupitia YouTube account yetu ya ITV Tanzania. Mheshimiwa, nataka nifahamu ni kwa muda gani mashauri haya ama inaposajiliwa shauri pale katika Mahakama Kuu Division ya Biashara huwa linatakiwa lichukue muda gani lio limekamilika, ama hakuna muda maalum?
Hapana, kwa kanuni za mahakama ya biashara, shauri linatakiwa liwe limemalizika ndani ya miezi 10 mpaka 12 kwa maana ya mwaka.
Kwa maana mwaka.
Sisi shauri likishafikia miezi 10 tayari tunaliweka kwenye mashauri ambayo ni ya muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo ni ndani ya miezi 10 mpaka 12. Ila kwa kasi ya uendeshaji wa mashauri na mashauri yanavyoendelea kuongezeka, of course ni kwa sababu ya hiyo kukua kwa biashara na watu wanaweka fedha zao kwa ajili ya biashara, tunawaza pia twende kwenye miezi 8 kama badala ya miezi 10.
Sasa watu kwa sababu uniambia kesi nyingi ni za mabenki na makampuni au mabenki labda pengine na watu binafsi, mikopo, watu hawaitumii Mahakama Kuu ya Division ya Biashara kama sehemu hivi ya kukimbilia, kwa maana kwamba labda mtu amekopa benki kule mkopo, ameweka dhamana nyumba yake, inataka sasa iuzwe na benki.
Ndio.
Mtu kukimbilia huku manake shauri ile benki haitauza ile nyumba, haitapiga mnada, si ndio manake?
Ni kweli, ni kweli, na hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Ni kweli unakuta mtu anadaiwa, kweli kabisa anafahamu anadaiwa na amevunja yale makubaliano, anatakiwa hivyo, na wale wenye fedha zao au mali zao wanataka kuonesha hilo kwamba wanataka kutimiza ile mkataba wao.
Muda umefika wa kulipa.
Watu wamekuwa wakifungua mashauri pale. Na kinachotokea sasa, kwa sababu tunayapokea kwenye mtandao na tunayasajili, likishafunguliwa, ikishafikia hatua ya kusikilizwa, manake tutajua sasa huyu mtu alifungua shauri kwa nia tu ya kuliweka shauri mahakamani kuchelewesha haki ya upande. Na mwisho wa siku hata kama kutakuwa kuna taratibu za hapa na pale za kuchelewesha, lakini mwisho wa siku lazima itaeleweka kwamba ni kweli unadaiwa na ni kweli unatakiwa kulipa. Lakini mara nyingi ya aina hiyo inapofikia kwenye hii hatua ya usuluhishi, mara nyingi kwenye hatua ya usuluhishi unakuta kweli yule mdaiwa anasema, mdai ambaye ameleta shauri anakuwa mkweli, anasema ukweli tu kwamba ni kweli nadaiwa, labda kwa sababu fulani fulani nilishindwa kutekeleza makubaliano yale, naomba upande wa pili labda iwe hivi na hivi, tuongeze muda au nilipe kwa mtindo huu ili deni. Na tumekuwa tukifanya hivyo, lakini hali ya namna hiyo inatokea.
Na kwa mnafikiana vipi sasa? Yaani huku suluhisho lilikuwa ni nini? Kwamba nyumba haiuzwi ama mkishagundua kama mtu kaleta kesi hapa ili tu kwa sababu umeniambia hapo wewe inaendeshwa katika miezi 10 mpaka 12, na yeye labda mtu anajua hilo, anatumia hiyo nafasi kwamba nikipiga hapa mpaka mwezi wa 12 nitakuwa nishapatia ile, lakini labda alitakiwa apeleke hela ya watu kesho tarehe 1 mwezi wa pili ndo deadline imefika.
Ndio. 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 Ndio.
Huwa mnagundua vipi na suluhu inakuwa ni nini? Kwa sababu hapa lengo ni usuluhishi kama ambavyo umeniambia mwanzoni.
Aha, sasa inapokuwa kwenye usuluhishi, ikishaonekana ni kweli na yule akishakubali kwamba anadaiwa, na upande wa pili wakisikiliza ombi lake, kwa maana ya kwamba wewe ukiwa msuluhishi, jaji au naibu msajili, ukaweza kuwafikisha kwenye hicho ambacho kila mmoja anadhani kwamba kinaweza kuwa sahihi kwenye huo mgogoro, huwa ule mgogoro unamalizika kwa mtindo huo kwamba watu wamekusuluhishwa na wamekubaliana, na yale makubaliano ya mwisho yanaandikwa, kesi inakuwa imeishia pale. Lakini kama itatokea kuna aina fulani kwamba mtu anataka tu kesi, hata kule itakaporejea kwenye kusikilizwa kwa kawaida, jaji lazima anakuwa anajielekeza kwamba kesi lazima miezi 10 mpaka 12 iwe imeisha. Kwa hiyo litakwenda kwa mtindo huo.
Na ikitokea labda shauri imeshindikana,
Inatokea.
nini ambacho jaji anatakiwa akichukue sasa hapo? Shauri limepelekwa pale, limeshindikana, usuluhishi umeshindikana, huwa kila mtu hataki kubaliana na mwenzake. Nini kinatokea pale?
Inapotokea kwamba shauri limepelekwa kwa msuluhishi, kwenye usuluhishi na suluhu haijapatikana, utaratibu ni kwamba yule jaji aliyempangia msuluhishi lile shauri, huwa yule msuluhishi analirejesha kwake kwa ajili ya kuendelea na hatua za usikilizwaji.
Ndio. Ndio. Yule wa mwanzo?
Ehe, yule wa mwanzo ambaye alipangiwa kesi kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa sababu akishapangiwa zikikamilika zile hoja za awali, anampangia msuluhishi. Msuluhishi ndani ya siku 14 anatakiwa awe amekamilisha usuluhishi. Na ikishindikana, aidha apate ridhaa ya kuendelea na usuluhishi au lirejee kule kwa jaji muhusika kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine wa usikilizwaji wa kesi. Kwa hiyo unapotokea kwenye usuluhishi imeonekana kwamba hawa watu hawawezi kufikia makubaliano yoyote, kinachotokea ni kuandikwa tu ile amri ya kwamba msuluhishi umeshindikana, jalada lirejeshwe kwa jaji mhusika au naibu msajili kama ndio msuluhishi kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za usikilizaji wa mashauri.
Sasa naiona kazi hii ya usuluhishi ni ngumu kidogo kwa sababu kuna hizo hatua za usuluhishi kukwama. Kuna mtu anaweza kutumia fursa ya mwaka mzima kuendeshwa kwa shauri, kuleta shauri lake kwa sababu anajua labda nyumba yake itapigwa mnada. Huwa utaratibu wa mahakama kwa hawa majaji ama manaibu wasajili kama wewe hapo mheshimiwa, kuna mafunzo maalum ya usuluhishi ambayo huwa mnayapata ama ni katika utaratibu tu ule wa kusoma huwa mnapata mafunzo ama kuna program maalum ambayo mnapatiwa?
Na ni kweli mahakama imekuwa na utaratibu huo kwa majaji na kwa mahakimu wale wanaoajiriwa mara ya kwanza, hata ambao wapo kazini kwa muda mrefu. Mara kwa mara tumekuwa tukipatiwa ya mafunzo ya usuluhishi na tumekuwa tukifanya hivyo kwa chuo chetu cha mahakama cha Ija. Majaji wamekuwa wanaenda pale, mahakimu tumekuwa mara kwa mara. Kwa sasa hivi mafunzo ni kitu ambacho mahakama imeweka mkazo, na eneo kubwa ni hilo eneo la usuluhishi, kwa sababu ndio kitu ambacho tunaona kinaweza kuleta mafanikio makubwa kwa maana ya migogoro kuisha mapema mahakamani na watu kupata haki zao kwenye hali ambayo ni ya utulivu ya kiusuluhishi kuliko ile ya maamuzi ambayo yanakuwa kidogo ni ya kisheria. Kwa hiyo ni kweli tunapatiwa mafunzo hayo na ni utaratibu wa mahakama kwa mahakimu wote na majaji kufanya hivyo. Ndio.
Kwa hiyo kwa yule ambaye hajapatiwa mafunzo hawezi kufanya hii swala la usuluhishi, hawezi kusimamia.
Kwa yule ambaye hajapatiwa mafunzo, kwa maana ya kwamba ameajiriwa labda ni hakimu mpya, uwezo wake wa kufanya usuluhishi utafanyika kwa ile level ambayo yuko nayo kwa wakati ule.
Ehe.
Lakini jitihada huwaga zinafanyika mapema, akiajiriwa tu lazima atakwenda kwenye hizo semina za hayo mafunzo.
Sasa nataka nifahamu katika namna ambavyo shauri linaendeshwa, bila shaka ni tofauti na mahakama ama ni vile vile, kwa maana ya muundo ule wa kukaa pale ndani katika hii division ya biashara, Mahakama Kuu division ya biashara, ule muundo wa namna ya usuluhishi na kila kitu, kuna kuwepo na watu wa namna gani? Kuna watu ambao wanasikiliza, kuna mawakili pale, ama wanabaki wawili tu wahusika wa kesi?
Utaratibu wa kusuluhisha divisheni ya biashara ni ule utaratibu ambao unajulikana kama court annexed mediation, ni ule usuluhishi ambao uko ndani ya ule mlolongo wa kimahakama. Lakini kanuni au taratibu zinatuelekeza kwamba unapokuwa kwenye usuluhishi hufanyi ule usuluhishi kama unavyokuwa unasikiliza kesi kwa mtindo ule wa usikilizwaji wa shauri.
Ndio.
Kwanza wahusika wote wanakuwepo, lazima wawepo wao wenyewe, na kama wana wanasheria wao lazima wawepo. Lakini wanasheria mara nyingi si lazima, akiwepo yule muhusika mwenye kesi ndio muhusika muhimu, lakini pia mwanasheria akiwepo ni vizuri zaidi, ili yale makubaliano yanapofikiwa awe pia anafahamu nini kinachoendelea. Namna ya kukaa, hatukai kama vile tunavyokuwa mahakamani kwamba kama ni jaji labda yuko juu kwenye stage kule amevaa yale mavazi yake ya kimahakama, joho.
Joho.
Hapana, tunakuwa kwenye hali ya kawaida, mnaweza mkakaa pale ofisini, lakini ile utaratibu wa kuketi unakuwa ni wa kirafiki zaidi, ili kuondoa yale mandhari ya kimahakama.
Sawa sawa. Tuambie sasa nafasi ya jaji ama hakimu katika usuluhishi wa migogoro katika Mahakama Kuu division ya biashara, nafasi yao ni ipi hasa?
Ndio. Jaji ama naibu msajili wa Mahakama Kuu divisheni ya biashara, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha wale watu wanafikia kwenye makubaliano ambayo yatakuwa sio ya kung'ang'aniza upande wowote, kwa maana ya kwamba yale mamlaka ya kuamua anakuwa hana, anakuwa na mamlaka ya kusikiliza na kusaidia popote ambapo anaona anatakiwa kusaidia.
Naibu msajili, jaji ama naibu msajili, kumradhi. Ndio.
Kwa hiyo jukumu lake ni kuhakikisha ile suluhu inafikiwa kwa mantiki ambayo kila mmoja ataondoka kwamba ameridhika kwa namna ambayo mmefikiana makubaliano, sio kuamua.
Kwa hiyo jukumu lake ni kuwaleta wale karibu kufikia makubaliano ambayo mwisho wa siku wao wenyewe watafikia yale makubaliano.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mifumo huku ni ya uandikwaji, kila kitu kinaandikwa katika wakati shauri linaendelea pale, usuluhishi unaendelea.
Kwenye usuluhishi huwa yale yanayotokea kwenye usuluhishi hayaandikwi kwenye mwenendo wa shauri, isipokuwa msuluhishi anaweza kuwa anachukua vitu muhimu ambavyo anaona labda anatakiwa kuwasaidia wahusika pale, kwa sababu yeye ndo anaongoza ule usuluhishi.
Ndio.
Lakini zile kumbukumbu za kuandika kabisa labda huyu mdai amesema hichi na hichi na kuweka kwenye jalada huwa hakifanyiki hivyo, kwa sababu usuluhishi ukishindikana lazima lile shauri litarudi kwa jaji mhusika kwa kusikilizwa. Kwa hiyo kunaweza kukawa na vitu ambavyo jaji yule anayekwenda kusikiliza ile shauri vikampa shida. Ndio maana swala la kuandika kwenye usuluhishi hapana.
Sasa nini kinaandikwa mheshimiwa?
Kwenye usuluhishi
Maana sasa si watu wanaweza kukubaliana afu baadaye akasema mimi sikusema hivi labda.
hapana.
Nini kinaandikwa?
Kwenye usuluhishi kinachotokea ni kwamba mnakuwa mnajadiliana, mmekaa wote. Ndio maana nasema msuluhishi anaweza kuwa anachukua vile vitu vya muhimu kwa ajili ya kuwaongoza wale wahusika.
Ndio.
Lakini kama leo nimepanga usuluhishi au jaji amepanga usuluhishi na haukufanikiwa, nitakachoandika kwenye tarehe ya leo ndani ya jalada ni kwamba shauri linaahirishwa, litaendelea na usuluhishi tarehe inayofuata, lakini siandiki kile kilichojiri kule. Lakini mwisho wa siku anapofikia makubaliano, yale makubaliano hayo ndio yanaandikwa na yanatengenezwa kitu kinaitwa decree ya mahakama, ambayo ni tuzo, ambayo ndio inakuja kuwa kikaza hukumu endapo hawa watu kwenye makubaliano waliofanya wenyewe hawata, mmojawapo hatotekeleza.
Tuzo.
Kwa yule mtu ataleta maombi ya kukaza hukumu, ataweka na ile tuzo iliyotolewa na mahakama kwenye yale makubaliano yaliyoandikwa, ndio kinakuwa kitekeleza ile hukumu.
Kuna nafasi ya mtu kwamba amekubaliana, katoka pale kaenda nje, kapata maneno mengine, karudi, hataki vile ambavyo amekubaliana.
Ndio.
Huwa inatokea hiyo scenario.
Haijawahi kutokea. Niseme haijawahi kutokea mara nyingi kwenye makubaliano, kwa sababu wanakuwa wanakubaliana wenyewe. Na ukiangalia kwenye yale makubaliano, mmoja anakuwa anapata kiasi fulani, mwingine anapata kiasi fulani, sio kile ambacho mleta kesi labda anaweza kuwa alitegemea hivyo. Kwa hiyo wote wanakuwa wameridhiana kitu ambacho hakitamuumiza yote yule. Kwa hiyo kutokea kwamba walichokubaliana hakijatekelezwa, hata ikitokea hivyo, akija yule kwenye kutekeleza ile tuzo, yule mwingine akiitwa lazima atasema labda ni matatizo haya na haya. Kwa hiyo jaji ataangalia namna ya kumpa nafasi kwa ajili ya kumaliza hiyo.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, tuko hapa na Mheshimiwa Joyce Minde ambaye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara, tukijadili kuhusiana na taratibu za usuluhishi katika Mahakama Kuu Division ya Biashara. Hilo ndo ambalo tuko nalo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Na mimi ni Abdullah Kurwa. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu, lakini pia unaweza kupiga simu kupitia kile kituo call center mahakama kule ambapo ni 0752 500 400. Huko na nafasi ya kupiga simu ili tuende vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Leo tukijikita zaidi katika kujadili kuhusiana na taratibu zile za usuluhishi katika Mahakama Kuu Division ya Biashara. Hapo ndo tumejikita zaidi. Ulitupa historia pale mwanzoni mheshimiwa kuhusiana na namna ambavyo mahakama ilianzishwa kwa maana ya mwaka ule.
Ndio. Ndio.
Ujio wa Mahakama Kuu hii ya Division ya Biashara umeleta suluhu gani katika changamoto hizo, migogoro ya kibiashara hapa nchini kwetu, hususan katika hizo kanda ambazo umezitaja, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na maeneo mengine ambayo labda pia mnatatua mashauri yake? Umeleta faida gani? Umuhimu wake umekuwepo kwa namna gani?
Labda niseme tu uwepo wa Mahakama Kuu Divisheni ya Biashara kwa wale wafanyabiashara wenye migogoro mikubwa ya namna hiyo, ni suluhisho naweza kusema kubwa sana haswa kwenye biashara zao, kwa sababu ukiangalia kinachotokea pale ni kwamba huyu hajatekeleza kitu fulani ambacho kimempa upande wa pili shida ambayo mara nyingi inakuwa ni mambo ya kifedha.
Ndio.
Kwa hiyo unapoongelea mgogoro wa namna ile tayari unaenda kwenye swala la uchumi.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba usikilizwaji wa mashauri sasa kwetu sisi ambao ni tofauti na mahakama zile zingine, na hata ukiangalia gharama zile za usajili ni tofauti na mahakama zingine kwa sababu ya muda shauri linalokuwa linatumia pale ni tofauti, naelekeza muda mchache zaidi, huo miezi 12, miezi 10 mpaka 12. Lakini pia miundo mingine wakati wa usikilizaji kesi, kuna mifumo ya kurekodi na vitu kama hivyo ambavyo kimsingi vimeleta suluhu kubwa kwa wale watu ambao wana migogoro ile ambayo inakuja inasajiliwa pale, haswa swala la muda.
Muda. Unakuta mtu labda ndio hivyo amekopa benki, chukua nyumba iuzwe.
Yeah, mtaji wake ukiendelea kukaa kwenye mgogoro, maana yake kampuni huku inaendelea kupata hasara. Kwa hiyo utakapomaliza ule mgogoro haraka ndo Yule atarudisha kama ni mtaji wake, kama ni fedha ya kampuni yake, mzunguko ule utaenda, ndio hiyo kwenye kukua uchumi sasa unakwenda kwa namna hiyo.
Sawa sawa. Na katika kuhakikisha basi mnakwenda sambamba na mambo jinsi yalivyo ya kiteknolojia, huwa kuna mifumo ya kitehama ambayo mnaitumia katika uendeshaji wa usuluhishi?
Kwenye usuluhishi hatutumii mfumo. Hatutumii mifumo. Ile mifumo inatumika kwenye usikilizwaji wa kesi, haswa kwenye kuchukua ushahidi.
Kwenye kujisajili kule?
Kwenye kusajili zinasajiliwa kesi kwenye mfumo JSDS2 kama kawaida kwenye mahakama zingine, ambapo sasa naibu msajili ndio mwenye jukumu la kuona kesi zilizoletwa mahakama ya divisheni ya biashara na kuzikagua kama ziko sahihi na kuzipokea.
Ah, sawa sawa.
Akishazipokea, yule aliyesajili kesi yake ambaye mara nyingi ni wakili au hata mteja ambaye amekuja, tuna kioski pale cha kuwasaidia. Kama halijasajiliwa kwa sababu zina mapungufu, labda ina mapungufu fulani ya kisheria, nikiirudisha ataona kwamba hii kesi imekuwa returned na sababu zitakuwa zimeandikwa pale.
Ndio.
Lakini kama imepokelewa, ataona imepokelewa, watamfanyia nini ile assessment ya fee anayotakiwa kulipa, yani ule mchanganuo kwamba kwa mujibu wa kesi yake hii anatakiwa kulipa gharama shilingi ngapi ya kufungulia shauri lake.
Ndio.
Akishapewa ile control number, namba ya kulipia, anaenda analipia, basi shauri lake linakuwa limesajiliwa.
Na gharama zikoje za ufunguaji wa mashauri hayo, na nani ambaye huwa anazibeba?
Kwa gharama za ufunguaji wa mashauri zimeelekezwa pia, kuna kanuni ambazo zinaelekeza juu ya gharama za usajili wa mashauri mahakama ya biashara, na kanuni zimeelekeza lazima iwe 2% ya lile deni ambalo limeletwa mahakamani.
Ndio. Kwa kama ni milioni 100 ya milioni 100.
2% ya milioni 100 ndio hiyo anatakiwa alipie. Lakini sasa sheria pia imetoa angalizo, hizo kanuni zimetoa angalizo kwamba kama hiyo robo, hiyo 2% itakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 10, lazima aishie kwenye milioni 10 kwenye gharama za kufungua kesi. Kama mtu akileta kesi labda yenye thamani ya shilingi, mkataba wenye thamani ya shilingi labda tuseme bilioni 5, obvious kawaida kabisa 2% itakuwa zaidi ya milioni 10.
Itazidi ya milioni 10.
Lakini sasa kanuni zimeelekeza isizidi milioni 10.
Kwa hiyo ni tuseme ni isizidi milioni 10, lakini inaweza ikawa pungufu ya milioni 10.
Isizidi milioni 10. Kabisa.
Sasa labda tuweke hivyo labda ili pia mtu aelewe, ili tunene vizuri kabisa.
Kabisa. Ndio.
Changamoto ni zipi ambazo mnakutana nazo? Kwa sababu haya ni mambo ya fedha bana yanajadiliwa hapa. Watu labda wanazungushana huko, muda umepita, mtu kama ambavyo tulisema mwanzoni, labda naona nitumie fursa ile. Na watu siku hizi na marafiki marafiki zao wanaambia hiyo kesi yako ifunguliwe kule ili upate muda wa kulipa. Changamoto ambazo unakutana nazo ni nini mheshimiwa?
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo pale kwanza ni hiyo ya unakuta mtu, yani shauri linakuwa limefunguliwa kwa nia ya kuchelewesha kitu fulani. Ni kwamba kweli mtu anadaiwa labda, na ni wazi anadaiwa kwa mujibu wa makubaliano au mkataba wao, lakini ameleta shauri kuzuia kitu fulani kisiendelee ambacho walikubaliana wao wenyewe.
Ndiyo.
Hiyo ni changamoto ambayo tunaikuta.
Ndiyo.
Sasa ukisha sajili shauri la namna ile, kwa sababu unaposajili unakuwa unaona zile document tu za awali, hujui kinachoelezwa au nia ya yule mfunguaji nini, utaona tu yale madai yake mpaka ije kwenye hatua ya kusikilizwa au kwenye usuluhishi, ndio utaona kwamba hapa kunawezekana kuna nia ya kuchelewesha tu. Kwa hiyo inatokea hivyo, na tunapogundua ni kuiharakisha ile kesi kusikilizwa kwa haraka. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatokea tunakutana nayo.
Sawa sawa. Haileti migogoro mheshimiwa? Baada ya yule mtu ambaye sasa labda anastahili kulipwa, labda kama ni benki ama ni mtu binafsi, haoni kwamba sasa mbona kama hapa nitacheleweshewa jambo langu, labda na yeye pia ana mipango yake. So unajua bana, mtu ana mipango yake pale ambapo labda anatakiwa kurejeshiwa kitu chake.
Ndio.
Haileti misuguano ambayo inaleta changamoto kwenu?
Hiyo ni kweli kwa mtu yeyote yule ambaye utajua mimi namdai fulani au kampuni fulani inanidai mimi au benki fulani inanidai, alafu huyu amepeleka mgogoro, lazima utajua amepeleka kwa nia ya kuchelewesha. Lakini sasa ukiangalia kanuni zilivyo zinavyoelekeza na taratibu za usikilizwaji wa mashauri, lazima ndani ya miezi hiyo 10, 12, pasipokuwa na sababu nje ya uwezo labda wa, sijui niseme uwezo wa aina gani, lakini inatokea labda mdai amefariki, Au mdaiwa amefariki, shauri linabidi lichelewe. Lakini jukumu la mahakama sisi au la jaji mhusika ni pamoja na
Tutaendelea hapo mheshimiwa, tuweke nukta hapo, tutaendelea vizuri. Karibu sana ama karibu tena kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdallah Kurwa. Hapa pia ni kusisitiza kwamba unaweza kutufuatilia vizuri katika mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na YouTube pale ni ITV Tanzania. Unaweza kutufuatilia pia kupitia YouTube account yetu kwa lile ambalo tunajadili hapa. Tunajadili kuhusiana na taratibu za usuluhishi katika Mahakama Kuu ya Division ya Biashara. Taratibu za usuluhishi Mahakama Kuu ya Division ya Biashara ndio ambalo tunajadili hapa, na tuko na Mheshimiwa Joyce Minde ambaye yeye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania kinakuletea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika televisheni yako, na ndio maana muda huu nakupa nafasi wewe mtazamaji kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767 444 701, 0767 444 701 ndio sehemu sahihi kabisa unapiga simu ili tuende vizuri kabisa. Nambari iko katika skrini yako hapo mtazamaji, unaweza ukaangalia na ukachukua hiyo namba na ukapiga simu hapa. Kikubwa ambacho unatakiwa ukifanya ukipiga simu, punguza sauti ya runinga yako, yani usinisikilize kupitia runinga yako, nisikilize kupitia simu yako ile ambayo unapiga, ili tusikilizane kwa uzuri, ili pia hapa mheshimiwa naibu msajili akusikilize kwa uzuri katika lile swali ama maoni yako ambayo utakuwa umeyatoa. Ondoka katika sehemu hiyo ambayo unatazama TV ama zima, yani vile chochote kile, lakini usinisikilize katika runinga yako. Nambari ni 0767 444 701. Mheshimiwa Joyce, tulikuwa tunajadili changamoto pale na ulikuwa unazungumza namna ambavyo wakati mwingine yule mdai wakati mwingine inaweza kuleta mgogoro kwa sababu mtu anaweza kuona kwamba ile deni lake linacheleweshwa katika muda ambao labda umekubaliana tena kimaandishi. Inapotokea hivyo na kwa namna ambavyo ulikuwa unaelezea pale, huwa mnachukua hatua gani? Kwa sababu kazi yenu ni usuluhishi, na umeniambia pale mwanzoni kwamba mmepata hata mafunzo umeona. Kwa hiyo iwe iwavyo, mnabidi mfanye usuluhishi, huwa mnachukua hatua gani?
Asante, kama nilivyosema,
Ni samani utajibu hilo, tumsikilize mtazamaji wetu hapa Kazaro kutoka Iringa, karibu sana.
Asante sana ITV na kwa kipindi kizuri sana mlichotuletea kutuelimisha.
Shukrani sana.
Mimi nilikuwa na kwa mheshimiwa hapo kwamba anaposema shauri linapotokea inabidi mtu alipe 10% kwamba anadai na kampuni au anadaiwa, lakini kwenye sheria zetu zilivyo, kama ikitokea mtu anaodai hana uwezo na ana mamlaka ya kwenda kujieleza kwa jaji kiongozi na akapewa ruksa ya kufungua shauri bila kulipa gharama ili aweze kusikilizwa na akapewa haki yake, alafu ndio baadaye gharama zake zitakatwa baada ya kulipwa. Je, kwenye kesi za biashara zinaruhusiwa hiyo kitu?
Umemuelewa mheshimiwa?
yeah, nimemwelewa.
Ndio.
Nimemwelewa Kazaro.
Kazaro utamjibu kama umemuelewa basi utamjibu.
Yeah, nimemwelewa.
Asante sana Kazaro, una swali lingine?
Hapana, mimi langu ni hilo tu. Asante.
Shukrani sana. Basi utapata ufafanuzi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka basi pia mtazamaji, nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701 na tukaenda pamoja kabisa katika kipindi hichi ambacho leo tunajadili na tumejikita zaidi katika kujadili taratibu za usuluhishi Mahakama Kuu Division ya Biashara. Taratibu za usuluhishi Mahakama Kuu Division ya Biashara ndio ambayo tumejikita kujadili hapa, na tuko na Mheshimiwa Joyce Minde, tuko naye hapa ambaye ni naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara. Kwa ukipiga simu basi yeye ndo atakujibu maswali yako. Piga simu na punguza sauti ya runinga yako. Mheshimiwa, kabla hujajibu swali la ndugu yetu Kazaro hapa, tulikuwa tunajadili kuhusiana mwanzoni pale.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Sasa kwa mujibu wa kanuni zile za uendeshaji wa mashauri pale, inapotokea usuluhishi umeshindikana, usuluhishi kwanza lazima ieleweke ni ndani ya siku 14 tu. Ndani ya siku 14 lazima uwe umekamilika. Na kama utakuwa hujakamilika kama nilivyosema, either uwe ndio.
Samahani mheshimiwa, ndani ya siku 14 ndio usuluhishi inabidi uwe umekamilika. Na uliniambia pale shauri linaweza likaendeshwa ndani ya miezi 10 mpaka 12.
Ndio.
Nifafanulie hapo.
Asante. Sasa kwenye ufunguaji wa mashauri kuna zile taratibu za awali ambazo shauri likishasajiliwa inabidi wale wahusika wote watokee sasa mbele ya jaji kwa ajili ya mdai kuwa ameshapewa madai yake ajibu.
Ndio.
Kuna siku kadhaa pale, siku 21 za awali. Baada ya hapo, kama yule mdai naye yule mdaiwa ameleta majibu, ana majibu ya yale majibu ya mdaiwa, anaweza kuleta majibu. Pia Panaweza pakatokea mikanganyiko ya kisheria, yale mapingamizi ya awali ambayo lazima yasikilizwe. Ule ni muda wa awali tu ambao baada ya kukamilika vyote vile sasa ndo jaji muhusika anapanga msuluhishi. Sasa kuanzia ile tarehe ya kupangiwa usuluhishi, jaji muhusika au naibu msajili ndani ya siku 14 lazima awe amemaliza ule usuluhishi.
Lakini kwa hizi hatua za awali huwa ndo zinaweza kuwafikisha miezi 10 sasa.
Hatua za awali zinaweza zikachukua muda, labda amechelewa ndani ya muda, akitokea mbele ya jaji muhusika ataweza kumwambia labda nimechelewa kufaili utetezi wangu kwa sababu labda nilipata tatizo fulani, niliumwa kwa mfano, nilipata msiba, nilifanya hivi na hivi. Jaji lazima atamuongezea muda pale ili haki yake pia iweze kutendeka na kuonekana imetendeka. Kwa hiyo pale kuna siku za awali zile.
Na mnazingatia nini ili mtu isije ikawa ni kupoteza muda? Mtu anasema amefiwa, najuaje? Yaani mnazingatia nini ili sasa isije ikatumika hivyo vitu kama mtu kupoteza muda, maana sasa atafiwa ndani ya miezi 10 jamani.
Sasa hapo ni busara ya Mheshimiwa Jaji kusikiliza sababu ya kwa nini alishindwa kufaili au kuleta majibu yake ndani ya muda elekezi.
Samahani Mheshimiwa Juma Kasim kutokea Kagera, karibu sana. Juma. Pole sana Juma, lakini pia na nafasi ya kupiga simu kupitia 0767444701 na tukaenda pamoja kabisa na wewe 0767444701 hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Ndio mheshimiwa, tuendelee.
Ndo nasema kwamba ni busara za jaji yule atajieleza kwa nini alishindwa ndani ya muda elekezi kwa mujibu wa kanuni kushindwa kufanya hivyo.
Sawa.
Na upande wa pili wanapewa haki ya kueleza kwenye hilo. Unaweza kusema ulikuwa umefiwa wakataka uthibitisho, au nilikuwa naumwa wakataka uthibitisho, ulikuwa unaumwa kweli. Sasa ni busara ya jaji kuona hizi ni sababu za msingi au sio. Kwa hiyo zile hatua za awali zikiisha, maana yake itakwenda kwenye usuluhishi hizo siku 14.
Sawa sawa.
Baada ya hizo siku 14 ikishindikana, litarudi kwa jaji muhusika. Kama limeshindikana usuluhishi, litarudi kwa jaji muhusika kwa ajili ya usikilizwaji sasa. Kuna zile hatua za kuendelea baada ya majibishano yale, kuanza kuita mashahidi, kutoa ushahidi wote, kutoa vielelezo mpaka mwisho kuleta yale maelezo ya majumuisho ya kesi na kutoa hukumu. Lakini ni miezi 10 mpaka 12 ndio tunasema mwisho wetu, lakini kesi zinaisha hata chini ya miezi 6. Hata miezi 6, hata miezi 3 inategemeana.
Hata mwezi mmoja mambo yanaweza kumalizika.
Inategemeana, inatokea kabisa.
Sasa ndo swali langu likuja pale kwamba ikitokea yule mtu anaona kabisa baba ni anataka kupigwa tu mark time pale, muda tu uende, na akaleta swali kwamba mimi nataka tu nilipwe, sitaki kitu kingine. Hata kama tumejia kwenye suluhisho, mimi nataka nilipwe kwa sababu muda wangu kulipwa umefika.
Ndio. Sasa kanuni kwanza zinataka mashauri yaende kwenye usuluhishi. Kwa hiyo akifika kwa msuluhishi.
Samahani mheshimiwa, tumsikilize mtazamaji wetu Abdullah Mohamed kutokea Iringa, karibu sana.
Asante. Ya, mimi nilikuwa napenda na pia nilikuwa nataka nijue kuna kitu kimoja. Hello.
Nakupata Abdullah, karibu sana.
Ndio, kwenye swala la mashauri kama hayo, hasa kwenye mambo ya madai, kuna kitu kimoja ambacho mimi najua Watanzania wajanja sana. Unakuta muda mwingine mtu anaona kabisa tayari muda wake ushaisha wa kutakiwa kulipa, alafu anatakiwa kuja kuuziwa kile kitu, alafu yeye anakimbilia kwenda mahakamani. Na sikumbuki ni jaji gani, lakini aliwahi kusema kwamba katika haya mashauri wao wanatumia sana busara. Sasa kwenye hayo mashauri ambavyo wanavyotaka kukaa, huwa naomba wawe wanatumia sana hizo busara, kwa maana kwamba pia wanapenda sana watu kutaka kufungua hizo kesi ili muda uzidi kwenda mbele, ili wawe wanaendelea kujipanga. Mimi nilikuwa nashauri sana hivyo, yani ushauri ni mzuri zaidi kuliko muda ule wa kesi, kwa sababu muda wa kesi kama hivyo mnavyosema mpaka mwaka. Sasa kama mtu anadaiwa, nakuta haki ya mtu inapotea, inacheleweshwa, lakini kwenye mashauri nafikiri ndio inakuwa ni busara vizuri, kwa sababu inachukua muda mfupi na mtu anapata haki yake.
Asante sana Abdullah, una ushauri mwingine ama swali lingine?
Hapana, ni huo tu, asante.
Asante sana, endelea kutazama ITV, lakini pia endelea kutazama Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka nawe mtazamaji, nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701. Tukaenda vizuri kabisa hapa leo tukijadili kuhusiana na utaratibu wa usuluhishi katika Mahakama Kuu Division ya Biashara. Utaratibu wa usuluhishi Mahakama Kuu Division ya Biashara, hilo ndio ambalo tunalo hapa, na tuko na Mheshimiwa Joyce Minde ambaye yeye ni msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara. Mheshimiwa, tumalizie hapo alafu tuende katika maswali.
Ndio. Nashukuru.
Abdalla amenisaidia kwa kiasi fulani kueleza kile ambacho nilikuwa nataka kueleza kwamba ikishashindikana usuluhishi, busara za jaji pia zinatakiwa zitumike kuona kwamba hapa huu mgogoro ni wa aina gani. Kama kweli mtu anadaiwa, lazima kesi isikilizwe kama ilivyopangwa na imalizike. Yale maahirisho ambayo hayana lazima au yanajitokeza mara kwa mara, lazima jaji atagundua na ataliwekea mtindo ambao ni wa kusikilizwa kwa haraka kumalizika. Lakini kwa divisheni ya biashara, wakati wowote kabla ya hukumu, wahusika wanaweza kukubaliana na wakaja mahakamani wakaiarifu mahakama na ikachukua yale makubaliano na kesi ikaishia hapo.
Yaani kikubwa ambacho ninachokiona ni kwamba huyu ambaye ni mdai huyu huwa sana hapa ndo mhusika mkuu, kwa sababu yeye ndo atatakiwa labda asubiri atoe muda zaidi bila shaka Huyu mdai labda ndo kaja huko ili apewe muda zaidi, na wakati mwingine kwenye usuluhishi huku labda mtu ndo anataka usuluhishi ufanyike bwana, tupe niongezewe muda, sawa, muda wangu umeisha.
Ndio. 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 Ndio.
Bila shaka ndo inakuwa hivyo.
Inakuwa hivyo, na changamoto ipo kwa wale wadai ambao wanaleta mashauri lakini wakiwa ni wadaiwa kule na wanajua tayari kwamba kweli wanadaiwa. Hapo ndo kunakuwa na changamoto ya namna hiyo inaweza kujitokeza. Lakini kwa wale wadai ambao wanadai kweli wameleta mashauri yao, huwa yanakwenda yanasikilizwa na ya mwafaka.
Sawa sawa. Riziki Cosmas kutoka Iringa, karibu sana.
Asante sana. Mimi nilikuwa na swali moja. Kuna mke wangu alikuwa anafanya kazi, aliajiriwa shuleni kupikia watoto chakula.
Kupitia?
Aliajiriwa shuleni kupikia watoto chakula wanafunzi.
Ndio.
Baada ya hapo mke wangu kidogo moto ule ukawa unamuathiri, akasema mimi nataka niache kazi. Wakakubaliana akaacha kazi. Sasa kuna yale mafao yale, akasema haya mafao bwana, kwa sababu wewe umeacha kazi ghafla hutayapata mafao. Ndio, unanielewa?
Nakupata?
Baada ya hapo wife, mke wangu baada ya kufuatilia ikaonekana yule pale alomwajiri hataki kusaini mkataba.
Ndio.
Mnielewa eh?
Hataki kusaini mkataba.
Baada ya kufuatilia
Ndio.
yule pale akasema bwana, mimi siwezi nikasaini mkataba kwa sababu kazi uliacha, ilibidi uendelee kazi mpaka, kwa sababu alikuwa na saini baada ya mwaka mmoja mkataba, akisha saini endelea na kazi, akimaliza tena na saini. Baada ya hapo mke wangu moshi ukawa umemwathiri kidogo, akaamua kuacha ile kazi. Baada ya kuacha ile kazi, ikabidi sasa hapo yule bwana akasema mimi siwezi nikasaini kwa sababu wewe uliacha ghafla.
Riziki? Okay, pole sana kutoka Iringa. Mheshimiwa, sijui kama utakuwa umeelewa vizuri, lakini Riziki, kumbuka nafasi unayo pia kupiga simu hapa kupitia 0767444701 ili ukamalizia lile swali lako, ili pia ufahamu utaratibu ambao unabidi ufanye ama mke wako ufanye kupata ile suluhu ya swala lake. Karibu sana mheshimiwa katika lile ambalo tulikuwa tunaendelea kulizungumza.
Ndio.
Ndio tulimaliza lile la masuala ya akiwa mdai akiwa hataki. Twende katika maswali hayo. Kuna swali la kwanza, la pili na kuna ushauri ndani yake. Karibu sana.
Asante. Kazaro wa Iringa yeye anasema kwamba kama mtu anashindwa kulipa ile 2% ni kweli.
Yale sema 10% ni 2%.
Ni 2%. Ni kweli, upo utaratibu, kanuni unaelekeza hivyo, ni kwamba ataleta maombi na ataeleza kwa nini hawezi kulipa ile 2%.
Kwa nani mdaiwa sasa yule?
Mdai anayesajili shauri lake, sio mdaiwa.
Hivi anayesajili ni mdai, sio mdaiwa.
Anayesajili ni, hapana, anayesajili ni mdai. Anayejibu ndio mdaiwa. Kwa hiyo anayesajili shauri lake ni mdai. Ataleta maombi pale ambayo yatasikilizwa, imeelekezwa kwenye kanuni utaratibu wa kusikilizwa hayo maombi. Na kama mahakama itaridhia kwamba huyu mtu kweli hana uwezo wa kulipa 2% ya fedha hiyo, labda ni bilioni 10 au ngapi, itaelekeza kiwango cha kulipa ile gharama ya usajili wa mashauri. Kwa hiyo inawezekana alilolisema na linafanyika.
Sawa.
Juma Kasmiri wa Kagera simu yake yeye ilikatika, lakini Abdalla Muhammad wa Iringa amesema swala la busara itumike. Ni kweli kwenye ile tulikuwa tunasema nia ovu ya kuchelewesha tu deni, mtu unadaiwa kweli, ni busara zinatumika kweli, na inapoeleweka hivyo maanake kesi itasikilizwa kwa haraka na kuepuka yale ambayo hayana ulazima yanayojitokeza mara kwa mara. Lakini pia anasema kuwashauri wahusika kufikia makubaliano. Ni kweli ndio jukumu kubwa la msuluhishi, Kuwaambia madhara na ukweli. Na utaratibu wa usuluhishi unampa nafasi msuluhishi kufanya hivyo, kwa maana kwamba anaweza kukaa na wahusika mmoja mmoja na akamweleza hasara na faida au anachokiona kinachoweza kutokea, lakini sasa mwisho wa siku lazima wafikie yale makubaliano.
Sawa sawa.
Lakini Riziki Cosmas wa Iringa yeye anasema kama nimemwelewa, mke wake alipata tatizo akiwa kazini kwa ajili ya moshi. Hiyo inavyoonekana, sio inavyoonekana, ni mgogoro wa kikazi. Kwa hiyo lazima aende kwenye yale mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya kazi ambayo yako kwenye mikoa kule, ataanzisha huo mgogoro wake, and then baraza likishakaa likiwasikiliza wote litaona kweli huyu mtu alivunja mkataba isivyo halali, na kama yule anastahili kulipwa mafao yake, maamuzi yatatolewa. Kwa hiyo lazima alipeleke kwa mtindo huo wa kisheria. Kama kulikuwa kuna mkataba baina yao, ile baraza pia litaangalia swala hilo na kutoa maamuzi.
Sawa sawa. Sasa kuna kitu hapa umekisema hapa kwamba anayekwenda kusajili shauri kule ni mdai.
Ndio.
Ehe, sasa unajua nikawa sijaelewa kitu hapa. Mimi ndo ninadai. Kama tuseme ni benki.
Ndio.
Benki ndo inadai, nataka kupiga nyumba mnada. Anayekwenda kutaka kusajili na kufungua kule shauri ni nani sasa? Si yule ambaye atakuwa. Basi kabla hilo tumsikilize hapa Evod.
Sasa
Evod Meshaki kutokea Gairo, karibu sana.
Mimi nakusikia hapo, nina tatizo moja.
Ndio.
Bwana mimi nime asante ndugu yangu. Hapa tatizo langu nilikuwa na shamba langu tu watu kugombana na mtu mmoja hapa.
Karibu Evod.
Halo.
Punguza sauti ya runinga yako ndugu yangu kutokea Gairo. Usijisikilize, punguza sauti ya runinga yako. Evod. Evod.
Okay, nakupata.
Nisikilize kupitia simu yako, nisikilize kupitia simu yako.
Nishapunguza.
Okay, endelea.
Nilikuwa na shauri moja na kijana mmoja tulikuwa tunagombea shamba. Sasa tayari kilichotendeka tumeongea kesi ile afu ikafikia hatua mimi nikarudi nyuma nikalipa sehemu ile 300,000 nikaja mpaka tu.
Ndio.
Alafu baadaye ikatokea tumeshalipa nimemaliza, na sasa ile baraza kutokuja kuleta pale kugawa lile baraza hajafika mpaka leo hivi. Na baada ya siku mbili tatu utakuta pale sehemu utako kalima utakuta mwenzako kalima tena kapitiliza mpaka kwingine. Ile baraza alikuja kuja kugawa. Sasa hapa si nitofahamu, sielewi utanisaidiaje kwa hili.
Mheshimiwa umeelewa?
nimeelewa.
Asante sana Evod kutokea Gairo, utapata ufafanuzi kuhusiana na swala lako.
Haya.
Asante sana. Kumbuka mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701, tukaenda pamoja kabisa katika kukamilisha kipindi hiki cha Sema na Mahakama ya Tanzania. Kabla hujamjibu ndugu yetu kutokea Gairo, nilikuwa nataka kufafanua, unipe ufafanuzi pale kuhusiana na ambaye anakwenda kusajili shauri ni mdai. Kwa maana benki ndio mdai. Mfano, nataka unieleweshe vizuri hapa. Benki ndio mdai. Inataka kupiga mnada nyumba ya bwana X ambaye ameshindwa kulipa mkopo wake na muda umepita. Kesho ndo tarehe 1 ndo ameshakubaliana pale tarehe 5 baadaye itabidi mnada upigwe, benki irudishe pesa zake, mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Sasa anayekwenda kufungua ile shauri na kulisajili ni benki tena. Huyu muda wake ushafika kwenda kupiga mnada shauri pale. Ndio sijaelewa hapo. Hebu nieleweshe vizuri mheshimiwa.
Labda wewe umechukulia ile neno tafsiri la mdai kwamba ni kweli yule anayemdai mwenzake.
Ndio.
Ndio umechukulia hivyo mtangazaji, lakini kwa sisi yule anayeanzisha shauri yeye analeta madai.
Ndio.
Ehe. Sasa kujua nani mdai wa kweli, nani mdai wa uongo ni mpaka pale shauri litakapokuwa limesikiza.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasema wewe umechukulia tafsiri ya neno mdai kiukweli ukweli kwamba mdai, lakini atakayeleta hivyo shauri kwetu si hata kama anajua anadaiwa na benki, lakini ndio kasajili, na pale chini kwenye hati yake ya madai lazima anaandika vitu anavyotaka mahakamani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamuita ni mdai.
Sawa sawa. Japokuwa ni anadaiwa.
Hiyo itakuja baada ya ushahidi na mahakama kwenye hukumu itasema
Itawabainisha sasa huyu ni mdai ndio anadaiwa.
nani ni hukumu ndio itakayoonyesha mdai wa kweli sasa pale alikuwa nani.
Na kikawaida wanaokuja kusajili ni wadai kweli ama wadaiwa? Mkija huku sasa katika utaratibu mnapokuja kugundua
Inatokea vyote viwili. Kuna wakati unakuja kugundua kweli huyu mtu anadaiwa, nilichosema ni kweli tu amekimbia ule
Uzio wa nyumba pale.
Amekimbia lile tatizo ambalo limeshaanza kule kwa mujibu wa makubaliano yake mwenyewe. Na kweli kuna wakati mwingine unakuta kuna vitu kwenye ule utaratibu labda vilikosewa, walikubaliana italipwa hivi na hivi, upande wa pili wameshindwa kutunza nyaraka vizuri, lakini kweli malipo yalifanyika. Inafikia kweli inaonekana kweli ni kweli huyu mtu japokuwa kule alikwenda kukopa benki, lakini ni kweli anawadai benki au kuna kitu ambacho hakiko sahihi. Kwa hiyo ni kweli inatokea vyote viwili.
Sawa sawa. Twende kwenye kwa ndugu yetu hapo kutokea Gairo.
Evodia anasema kwenye eneo lake baraza, naamini litakuwa ni baraza la kata ambalo wana wajibu wa kusuluhisha hiyo migogoro ya ardhi. Na tatizo lake anasema ni kwamba mpaka leo baraza halijatembelea lile eneo kwa ajili ya kugawa lile eneo. Sasa kwa mujibu wa taratibu, utendaji wa mabaraza ya kata yako uko chini ya mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya ambayo ndio wanasimamia moja kwa moja wale chini utendaji wao na uwajibikaji wao. Na naona hapo kama issue tatizo ni kutokwenda kwenye eneo pale na yeye hafahamu sababu. Ni swala la taratibu, tuna malalamiko ya kawaida ili wale watu waweze kutekeleza hicho ambacho wamepanga. Kwa hiyo ni kuwasilisha labda lalamiko lake kwa mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba la wilaya ambaye ndio msimamizi wa yale mabaraza kule, ili kuelewa kuna nini ambacho hakiko sawa au kinachelewesha hizo taratibu.
Sawa sawa. Tukirejea katika mada yetu hapa, hii njia ya usuluhishi kwa haiwanyimi wananchi haki ya kwa mashauri yao kusikilizwa katika mahakama kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Hapana, hapana, kwa sababu kwanza ina faida kubwa moja. Ile usuluhishi unapofikiwa ni kwamba wahusika wawili wamekubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna atakayekuwa anasema amenyimwa haki kwa namna yoyote ile, tofauti na usikilizaji wa kesi wa kawaida ambapo atakayeshindwa atashindwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo haumnyimi haki kwa namna yoyote ile, kwa sababu hata kule kwenye usuluhishi wanapewa haki ya kusikilizwa wote na wanakubaliana wenyewe.
Sawa sawa, kuna namna ambavyo haki inaminywa na imekiukwa, kwa sababu unajua hapa mara kadhaa hapa tumekuwa kama sote tunamtetea mdai kwa sababu, lakini anaonekana kwamba jambo lake ambalo amekubaliana mwanzoni linasitishwa bila shaka, eh?
Inaweza kuwa imekiukwa au Ndio.
Na saa ingine unakuta hata mahakama hiyo ndio mtu aliingia na mkataba, wanasheria walikuweko vizuri, lakini sasa linakwenda kusitishwa, linakwenda kusogezwa mbele.
Ndio.
Na hata kama mwanzoni pale tulijadili mheshimiwa kwamba ikishindikana usuluhishi, suluhu ikishindikana pale linarudishwa kwa mhusika huko ambaye alielekeza msajili ama jaji alifanya usuluhishi pale.
Ndio. Ndio.
Likirudishwa kule, manake yale makubaliano ya awali ndio yanaweza kuja kufuatwa ama usuluhishi utakuwa unaendelea kule kwake.
Hapana. Yaliyoendelea kwa msuluhishi yataishia kule kule kwa msuluhishi, na jaji ataendelea kusikiliza shauri kwa mujibu wa taratibu na sheria na kile ambacho kiko kwenye makubaliano yao. Kwa hiyo hakuna chochote kilichotokea kwenye usuluhishi kitamshawishi jaji huku kwenye maamuzi yake kwa namna yote ile. Hapana.
Sasa kuna swali la Cosmas hapo kutoka Kagera, hivi ulifafanue?
Cosmas wa Kagera,
Je, tukamdhulumu hapa.
Riziki Cosmas, mke wake ni ile ya Moshi nadhani kwamba ameathirika, ndo kwamba aende kwenye mabaraza yale.
Ile ulishatoa maelekezo.
Yes, nilishamshauri hicho. Mwingine ni Evod, yeye kuhusiana na hilo ishu ya shamba lake kutokutembelewa na baraza, ambaye tayari pia nimemwelekeza kwamba anaweza kwenda kwenye mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba la wilaya ili aweze.
Kwa kuna swali ambalo tumeliacha kimsingi.
Hapana.
Sawa, asante. Kwa hiyo likirudi kule kwa ule mheshimiwa mwanzoni ule ambaye alitoa maelekezo, utaratibu unaofuata ni ule ambao kabla shauri lijakuja kusajiliwa ndo yeye ataamua kwamba utekelezwe ule ule, ama kuna maamuzi mengine atafikiwa kule kulingana na namna ambavyo ataendesha.
Ndio. Sasa ni swala la ushahidi hapo, kwa sababu ikirudi kule kwa jaji muhusika, lazima wale wahusika wote wawili, kwa maana ya mdai na mdaiwa, wataleta ushahidi wao, wataleta na vielelezo vyao.
Ndio. Ndio ameleta kwamba ni kweli alikuwa anatakiwa alipe, muda umepita, mnada.
Sasa ni swala la ushahidi. Jaji atasema ndio kwamba ni kweli unadaiwa, au anaweza kuamua vinginevyo kwa mujibu wa ushahidi ambao utakuwa umetolewa mbele yake.
Kwani ikiletwa huku inakuwa ni kweli anadaiwa au hadaiwi, ama kuletwa kwamba watu wakubaliane namna bora zaidi ili kusilete mgogoro?
Inaweza kuwa mdaiwa anadaiwa na inaweza kuwa hadaiwi, lakini kwenye usuluhishi ni kutafuta namna bora ya kumaliza ile mgogoro kwa njia ambayo ni nzuri na ya muda mfupi.
Si ndio?
Lakini litakaporejea kwa jaji, sasa jaji ataangalia sheria zinasema nini, ushahidi umetolewa huko wa aina gani, vielelezo viko vya aina gani, atafanya maamuzi.
Sasa mheshimiwa, kwa kumalizia, una wito gani kwa wananchi na wadau wenu wengine ambao mnashirikiana nao katika masuala haya?
Labda wito wangu au ushauri kwa watu ambao tunashirikiana. Kwanza, njia ya usuluhishi ni tuseme ina faida kubwa, kwa sababu kwanza inapunguza gharama.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kama ulilipia gharama shauri lako, umemweka wakili, kama likisuluhisha ndani ya muda mfupi ni faida kwake. Lakini pia kikubwa zaidi pia, kwa mfano sisi ambao tunashughulika na hao makampuni, wafanyabiashara wakubwa, wakitoka pale kwa makubaliano yao wenyewe, maana yake yale mahusiano ya kibiashara yanaendelea, hayavunjiki. Tofauti na hukumu ikitoka ambayo kidogo inaleta utata au inaweza ikaleta upande wakashindwa kuwa na yale mahusiano ya wanatoka pale wakiwa marafiki na mahusiano ya kibiashara yaendelee. Kwa hiyo ni washawishi au ni washauri tu, tunapofikia kwenye hatua ya usuluhishi ni muhimu sana kutumia ule muda kwa usuluhishi, na usuluhishi ni mzuri kwa kweli.
Sawa, mimi nashukuru sana Mheshimiwa Joyce ambaye ni Mheshimiwa Joyce Minde, naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Biashara. Wakati mwingine tunakukaribisha sana hapa.
Asante.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nakushukuru sana kwamba tulikuwa wote kuhusiana na kujadili mada ambayo inahusiana na swala zima la taratibu za usuluhishi katika Mahakama Kuu ya Division ya Biashara. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kipindi hiki na kufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdallah Kurwa.